Tena wakati anahitaji msaada, si nani alimwambia, anasema ukipata tu milioni 2 unapona kabisa. Kwa hata msaada ulikuwa unatafutwa ni wa milioni 2. Lakini ukitazama tatizo unaona ni kubwa zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo nikaongea nao wakafanya utaratibu, tukampata Ashraf, nikatafuta tiketi ya ndege ya kumwaisha kwa sababu nilipiga mahesabu kwa uvimbe alionao akisafiri kwa basi inawezekana nikamuumiza zaidi. Lakini pia nikaona atachelewa kwa sababu niliona na mimi na wajibu wa kumhudumia kama vile mdogo wangu, kwa sababu kuna mambo mengine hayako kwenye nafasi ya uongozi lakini nafasi ya undugu. Na haya ni sehemu ya kupanda mbegu. Ukifanya jambo jema, kama sio wewe utakayelipwa, atalipwa mwanao. Kama sio mwanao, basi ukoo wako kwa namna moja au nyingine utanufaika. Na kwa kweli tulivyowasiliana na Dr. Juma ambaye yuko kwenye kitengo cha emergency, kwa sababu mimi niliona ni jambo la haraka, sio jambo la kubaki kusuasua. Akasema akifika pale basi tukaandaa ambulance, kapokelewa airport mpaka kafika Muhimbili. Kamkuta mkuu wa kitengo hapa na kazi ilianza mara moja. Kwa kweli leo nikimwangalia Ashraf anavyoonekana hivi na ule uvimbe ulivyokuwa, naona ni mbingu na ardhi. Yaani kwamba mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo katika shukrani zangu tu niendelee kusema nawashukuru sana tena tena Muhimbili, na wala msichoke. Mimi na ndugu wengi, na ndugu zangu wengi ni wale wenye uhitaji mkubwa, na nyinyi imekuwa sehemu ya msaada kunisaidia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na hatimaye tunafika kwenye hatua ya kurudisha furaha japo kwa mtu mmoja ambaye kwa amekata tamaa. Watu wenye uhitaji ni wengi kama alivyosema msemaji wetu wa hospitali ya Muhimbili, ambao wanahitaji kusaidiwa au sapoti. Na wengine sio mahitaji ya fedha, wengine wanahitaji ushauri tu. Wengine sio mahitaji ya fedha, wengine wanahitaji maombezi tu. Kwa wako watu wengi wenye uhitaji. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kuwagusa watu kwa kadiri ambavyo Mungu ametuwezesha kufanya hivyo. Nafasi ambayo mimi ninayo leo ni mkuu wa mkoa. Lakini Mungu alijua kwa nini aniweke kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili nikae karibu na Muhimbili, ili watoto wa watu waweze kupata huduma, ili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wawe sehemu ya mafanikio ya uponyaji na matibabu ya watoto wengi wa maskini ambao kwa namna moja au nyingine hawawezi kugusa huduma za gharama ya matibabu. Mwisho, kwa Ashraf bado tunamuombea matibabu mema. Wameshataarifu ya kwamba wameshafanya mawasiliano na Ocean Road na tayari ameshaenda kwenye vipimo vya awali. Sisi tunaamini ya kwamba sio muda mrefu atarudi Bukoba akiwa mwenye afya njema.
Naitwa Dr. Edwin Liombo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya masikio, pua na koo. Tulimpokea Ashraf kama wiki 3 zilizopita. Alikuja akiwa na uvimbe mkubwa upande wake wa kulia wa uso ambao ulikuwa hujajulikana nini. Alishakuwa amepasuliwa mara mbili huko alipotoka, lakini nafikiri matibabu hayakuwa amefika mwisho, hayakuwa matibabu sahihi kabisa. Kwa alivyokuja tulimpokea, tunashukuru kwa msaada ambao alimpatia mpaka amefika kwetu. Tumempokea tukamfanyia uchunguzi wa awali, tukagundua kwamba ilikuwa ni aina ya saratani ambayo ilikuwa imeenda kiwango cha juu sana, mpaka jicho lake moja la upande wa kulia lilikuwa limekuwa affected. Kwa hiyo tukamfanyia vipimo vinavyostahili, baada ya kupata matibabu ya vipimo vyake, matibabu sahihi alikuwa ni kufanya upasuaji kuondoa sehemu ya ile saratani, alafu baadaye kawaida tunawapeleka Ocean Road katika Institute ya Cancer kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi wa awali, kama mlimuona wengine kabla hajafanyia upasuaji, tulipanga tukamfanyia upasuaji. Ulikuwa upasuaji mkubwa, ingawa wagonjwa walikuwa mkubwa na upasuaji ulikuwa mkubwa. Tunashukuru Mungu tumepasua salama na ametoka salama kama mnavyomuona. Kwa baada ya upasuaji huo tumesubiri kama wiki moja hivi, kidonda kimepona vizuri. Sasa hivi tuko kwenye mipango ya kumpeleka kwa wenzetu wa Ocean Road kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi, kwa sababu inahitaji apate mionzi na dawa za mishipa ili kuzuia ile kansa isirudi kabisa na kumaliza sehemu kidogo ya cells ambazo zimebaki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.